Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Kama bado hujajiunga na sisi, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na matukio mbalimbali pindi tu ambapo tunakuwekea hapa hapa. Sasa moja kati ya stori kubwa sana ambayo siku ya jana iliweza kutrend ni kuhusiana na habari kuhusiana na Zuchu kuweza kumnunulia mpenzi wake zawadi ya cheni. Aliweza kumnunulia Diamond zawadi nzuri sana ambayo ni ya cheni, na cheni ile ni ya dhahabu, iliweza kugharimu hela nyingi sana. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii, hasa katika peji ya WCB Wasafi, inasema kwamba ile cheni imegharimu zaidi ya milioni 26. Ni cheni ambayo ina kidude fulani ambacho kina sura ya Diamond. Yaani ile cheni ni cheni nzuri sana ambayo Zuchu mwenyewe anasema kwamba ameipenda, na pia ilikuwa ni mpango wake kuweza kumzawadia Diamond zawadi hiyo katika siku yake ya kuzaliwa. Zuchu pamoja na huyo mtu ambaye aliweza kudesign hiyo cheni aliweza kusema kwamba aliweza kulifanya swala hilo chini chini kwa muda wa miezi miwili na mpaka kaweza kukamilika. Na juzi tu ambapo Zuchu alikuwa kule Afrika Kusini na Diamond ndipo aliweza kumzawadia zawadi hiyo, na Diamond kuweza kuposti katika peji yake ya Instagram akizungumzia furaha yake baada ya kupokea zawadi hiyo kutoka kwa mrembo Zuchu. Ni vitu vingi sana ambavyo Zuchu amekuwa akimpatia mzee mzima Diamond kama zawadi, na hii pia imekuwa ikifanya mapenzi yao yazidi kudumu na pia yazidi kuonekana kwamba yana thamani sana mbele ya watu. Na ndio maana hata Diamond aliweza kuposti katika peji yake ya Instagram akizungumza na kusema kwamba anafurahia sana kwa kitu ambacho Zuchu aliweza kumfanyia. Kwa maneno yake ambayo Diamond aliandika, alisema kwamba anashindwa aandike nini kwa sababu huenda akaandika akaharibu, lakini kwa maneno mafupi tu ambayo anaweza kuyasema ni kwamba anashukuru sana kwa kitu ambacho Zuchu ameweza kumfanyia, na wala hata siku moja Zuchu hawezi kumsahau, na hata siku moja Zuchu hawezi kushuka, lazima awe katika ile namba yake moja. Na ndo kitu ambacho Diamond aliweza kukiandika katika ujumbe huu ambao aliweza kuposti katika page yake Instagram baada ya kuweza kuiposti hiyo video. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimefurahisha watu wengi ni baada ya Zuchu pia kuweza kucomment katika hiyo video na kusema kwamba Diamond ni hero. Kwa upande wake anasema kwamba you are my hero. Vitu ambavyo Zuchu anavifanya kila siku ni vitu ambavyo vinamfanya Diamond ajione kabisa kwamba hapa amepata mtu ambaye ni sahihi. Katika video ile tulishuhudia kwamba walivyomaliza kuangalia ile cheni, yeye pamoja na mzee mzima Diamond waliweza kukisi. Sasa hiko kiliweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na baadhi ya watu wengi kusema kwamba sasa tunadhibitisha kwamba nyie ni wapenzi na wala msitudanganye kama jinsi ambavyo mara nyingi mmekuwa mkitudanganya. Hii inadhibitisha kabisa kwamba Diamond pamoja na Zuchu ni wapenzi, sio mtu na bosi wake tu kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa watu wengi ambao walikuwa wanazungumzia masuala hayo. Juma Lokole ni mmoja kati ya watu wa karibu sana na mzee mzima Diamond, lakini pia mtu wa karibu na Zuchu, nikimaanisha kwamba yuko karibu kabisa na familia nzima ya mzee mzima Diamond. Zuchu alivyoenda kumfuata Diamond kule Afrika Kusini, Juma Lokole aliweza kufunguka na kusema kwamba Zuchu ameenda kumfuata mme wake, sio kitu kibaya kwa sababu ameenda kumpa furaha, ameenda kumtuliza mtu ambaye yeye anampenda. Na pia tulishuhudia kwamba baada tu ya Zuchu kuweza kufika kule, alikuwa na furaha kubwa kumuona tena mzee mzima Diamond, kwa sababu ni kwa kipindi fulani Diamond hajakuwa hapa Tanzania. Hata kwenye siku yake ya kuzaliwa tulishuhudia kwamba familia yake iliweza kusherehekea bila Diamond kuwepo. Kwa hivyo Zuchu aliamua kumfuata Diamond na pia kule aliweza kumpa zawadi yake kubwa ambayo ina gharama kubwa. Ni cheni fulani hivi ya dhahabu ambayo ina kisanamu fulani hivi cha dhahabu ambacho kina sura ya mzee mzima Diamond. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuenea kwenye mitandao ya kijamii, inasemekana kwamba ina gharama zaidi ya milioni 26. Sasa kitu ambacho kimetokea tena ni kwamba Juma Lokole aliweza kuposti katika peji yake ya Instagram ile video ya ile cheni na kuweza kusema kwamba Zuchu anafahamu sana kuweza kujiongeza. Yaani ni mtu ambaye mara nyingi sana anajiongeza, anafahamu kwamba nikifanya hiki basi nitajiweka karibu zaidi na Diamond, nikifanya hiki basi nitafurahisha zaidi Diamond. Kwa hivyo mara nyingi sana Zuchu amekuwa akijiongeza kile itopo leo, ndio maana mara nyingi hata Diamond mwenyewe anajivunia kuwa na mrembo Zuchu.
Sasa bwana, imeibuka mpya story kuhusiana na mdada fulani hivi ambaye ni wa mtandaoni, mara nyingi sana anaonekana mitandaoni, anaitwa Tuenny. Aliweza kuposti katika peji yake ya Instagram picha ya mzee mzima Diamond, ambayo picha hiyo iliweza kuzua gumzo sana baada ya mrembo huyo kuiposti. Kuposti picha sio tatizo, tatizo ni kitu ambacho mrembo huyo aliweza kukiandika. Aliandika ujumbe ambao unasomeka kwamba anampenda sana mzee mzima Diamond na upendo wake ameweza kuanika kama nguo, yani ameshindwa kuficha hisia zake, ameweza kuzungumza kwamba anampenda sana, lakini pia upendo wake ameuandika kama nguo, ameweka hadharani kabisa, wala hawezi kuficha swala hilo. Hiyo ni story ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja kuweza kuizungumzia kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na mrembo huyo. Tunafahamu kwamba juzi kati wakati Diamond alivyoenda kule Zanzibar kuweza kufanya show, alienda na watu wengi sana, wasanii kibao, lakini pia machawa kama Baba Levo na wengine wengi kama H Baba, na watu wengi ambao waliweza kumsupport kwa kwenda kule kwa ajili ya kuweza kumsupport katika show kubwa sana ambayo alikuwa anaifanya kule Zanzibar. Lakini pia hata mrembo huyo alikuwepo, tulishuhudia picha mbalimbali akiwa na mzee mzima Diamond. Kwa hivyo watu wengi wakaanza kuhisi labda kuna kitu ambacho kilitokea kule au kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na mrembo huyo, kwa sababu mrembo huyo ameweza kufanya hivyo baada tu ya kuona video ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond, hasa Zuchu akiwa anampatia Diamond zawadi ile. Ndo baada hapo mrembo huyo akaweza kuposti picha ambayo inamuonyesha Diamond na kuweza kuandika caption ambayo inasema kwamba anampenda sana na ameshindwa kuficha upendo wake, kwa hivyo ameweza kuanika hadharani kama nguo. Sasa watu wengi wanaanza kuhisi kwamba labda kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na mrembo huyo, au ni ushabiki tu ambao nao mrembo huyo kwa Diamond, ndio maana ameweza kuandika hivyo, kwa sababu mtu yote anaruhusiwa kumpenda mtu ambaye anamshabikia. Kwa hivyo huenda ameandika hivyo kwa sababu ya mapenzi yake kama shabiki, au kuna kitu ambacho kinaendelea yeye pamoja na mzee mzima Diamond. Bado story imekuwa ni ngumu sana kuweza kuifahamu, kwa sababu baada tu kuweza kuposti hivyo aliweza kufuta picha zote ambazo aliziposti katika page yake ya Instagram. Kwa hivyo picha ya kwanza kuiposti ni picha ya Diamond na kuweza kuandika ujumbe kama huo. Kwa hivyo inazua sintofahamu sana katika mitandao ya kijamii, na tunafahamu kwamba mrembo huyo aliwahi kuwa katika mahusiano na moja kati ya maproducer ambao walikuwa wanafanya kazi na mzee mzima Diamond ambaye anaitwa S2kizzy, ambaye pia alikuwa na mahusiano na mrembo huyo. Kwa hivyo bado kunakuwa na story nyingi sana ambazo zinaendelea hapa kwamba labda Diamond alishawahi kuwa na mahusiano na mrembo huyo au la, kuna kitu ambacho kinaendelea, au ni kama shabiki tu ndo maana ameweza kuandika kitu ambacho aliweza kukiandika, kwa sababu baadhi ya mashabiki wengi wanasema kwamba labda anamuonea wivu Zuchu baada ya kuonyesha kwamba ukaribu wake na mzee mzima Diamond ni wa kudumu. Kwa hivyo labda mrembo huyo ameweza kuona wivu ndio maana akaweza kuandika hivyo. Lakini pia mashabiki wengi wanasema kwamba kama una mpango kumwachanisha Diamond pamoja na Zuchu, katika hili umenoa, yani umegonga mwamba. Bwana, kila mmoja amekuwa na maoni yake katika hili. Sasa nikupe nafasi tu kuweza kutoa maoni yako, unaondosha maoni yako chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel, kulike na kushare, utakometisha ile kinomanoma.